Kwa majina naitwa Mariam Kirienyi na leo niko hapa kwenye madhabahu hii ya Power of God Fire Church iliyopo Chanika Sheratoni kwa Askofu Dankton Rweikila. Na kwenye madhabahu hii kumekuwa na shuhuda mbalimbali ambazo zimekuwa baraka sana na watu wameuona mkono wa Mungu. Kila aliyekanyaga kwenye madhabahu hii amemuona Mungu. Karibu mama, utueleze tangu umekuja kwenye madhabahu hii umekutana na kitu gani ambacho unasema hakika huyu ni Mungu?
Namshukuru Mungu tangu nimekuja kwenye madhabahu hii, kwa kweli nilimuona Mungu. Mungu wa mahali hapa anajibu, anatenda.
Ehe.
Maana nilikuja nilikuwa mgonjwa.
Ehe.
Yaani niseme ni maiti inayotembea. Kwa sababu kama unashindwa kumhudumia mtoto wa miaka 2 3, wewe ni maiti.
Ehe. Yeah.
Sikuweza kufanya kazi yoyote, hata kuhudumia watoto wangu, maana mikono yote ilikuwa imekufa, yani nilikuwa naumwa mifupa.
Ndiyo.
Mpaka hata madaktari wakawa wameshanipa ushauri na saa ya kwamba wewe waambie ndugu zako hata mume wako ya kwamba unakufa wakati wowote. Lakini kwa neema ya Mungu sikuweza kumwambia mtu,
Umeshinda.
ilikuwa ni siri yangu. Nikasema kama watakuta nimekauka basi wajua amekufa.
Yeah.
Lakini sikuweza kuambia.
Yeah. Nini kimetokea sasa?
Nilivyofika baadaye sasa shetani akawa amekamata watoto. Maana sasa mimi nilikuwa nimeshajitambua kwamba mimi ni wakufa. Baadaye shetani akakamata watoto. Sasa watoto wakawa wameletwa kwenye madhabahu hii.
Ehe. Umewaleta wewe au ameleta?
Waliletwa na jirani yangu ambaye ni kama mdogo wangu.
Ehe.
Walivyofika kwenye madhabahu hii walifunguliwa. Kwa kweli nilimuona Mungu.
Walikuwa wanaumwa.
Watoto hao walikamatwa kwa sababu wa kwanza ambao sasa alikuwa wakati naumwa ana miaka 2 alikuwa form 1 na wa kiume alikuwa form 2. Sasa watoto wale walikamatwa tu wa form 2 yule wa kiume. Shetani akaondoa yani ufahamu wote.
Wakawa wanafeli.
Akifika darasani aoni. Baadaye lakini walimu wakisema labda wamfundishe bila kuandika kwenye ubao, shetani akakamata tena masikio akawa asikie.
Kwa baada ya maombi tu alipokanyaga hapa akakutana na muujiza.
Alivyokanyaga hapa siku hiyo kabla hata askofu hajapanda, wao wakawa wamegaragara hapa. Askofu alivyokuja akawaombea wakafunguliwa. Na mimi nilivyoona hivyo kwa kweli wiki iliyofuata nikaja. Baada ya kufika hapa nilimuona mkono wa Mungu.
Ehe.
Kwa sababu siku hiyo hiyo askofu aliita wakina mama waombolezaji na mimi nikawa nimetoka.
Ndiyo.
Nilivyotoka sasa sijui namna ya kuomboleza. Sijui namna ya kuomba. Nikawa nawaangalia tu watu wanatoka machozi.
Ehe.
Sasa Roho wa Mungu alimuingia askofu akaniangalia. Akasema kama hujui kuomboleza basi mshukuru Mungu kwa lile jema alilokutendea.
Yeah.
Kwa kweli nilicho mshukuru Mungu kwa sababu mimi nimepata uzao au watoto wawili miaka 35.
Yeah.
Kwa hiyo nilimshukuru Mungu kwamba nakushukuru Mungu kunipa watoto ukubwani.
Ndiyo.
Leo umenipa heshima na mimi naitwa mama.
Mungu alikupa watoto ukiwa na miaka mingapi?
35.
Okay.
Ndio 35 na 36. Kwa hiyo ndio ilikuwa shukurani yangu kwa Mungu. Nikamwambia Mungu nakushukuru hata kama umenipa watoto ukubwani, leo nina heshima ya kuitwa na mimi mama. Pale pale nilianguka. Nimekuja kupata fahamu, askofu anaomba, nasema nangoa misumari ya kichwa. Yaani pale nilikuwa kama ni moto huko kichwani.
Ehe.
Nangoa misumari ya mikono, shingo, kiuno, yani kila sehemu nilisikia ni moto, niligaragara ambacho sijawahi garagara kama siku hiyo. Namshukuru Mungu.
Baada ya maombi nini kikatokea?
Nilipona.
Ulipona. Na waliosema, madaktari waliosema utakufa.
Nilipona mama. Yaani hawaamini mpaka leo.
Okay.
Kwa sababu baada ya kuwa nimepona, nilienda hospitali. Nikamwambia naomba mnipime. Lakini daktari mara ya alivyoniona akaniambia mbona leo sura yako ni tofauti? Nikamwambia naomba unipime. Kwa sababu kuna dawa nimekunywa. Akanipima akaniambia umeponea wapi? Nikamwambia ni Mungu. Namshukuru Mungu, madhabahu hii imetenda.
Yeah. Amen.
Na hata kwa watoto wangu mpaka sasa wako masomo ya vyuo vikuu.
Amen.
Nina imani Mungu huyu aliyewafungua watafika mbali.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Hongera sana.
Amina mama.
Unawaambia nini wa ambao hawaamini kwamba Mungu anaweza kutenda, Mungu anaweza kubadilisha historia mbaya kuwa historia njema, Mungu anaweza hata kufufua? Maana yake walikuambia hutaweza kuishi tena, ila Mungu akakupa neema na leo uko tena hai. Ni miaka mingapi imepita sasa?
Sasa hivi leo ni mwaka wa 6.
Mwaka wa 6.
2018 mwezi wa 12. Sijui itakuwa ni mwaka wa 6.
Hongera sana.
Amina mama.
Endelea kuwa barozi wa kutangaza ufalme wa Kristo, maana Mungu akisha kutendea ni lazima ukawa barozi wa watu wengine ili kesho na kesho kutwa nao wabarikiwe wakamtukuze Mungu.
Amina mama.
Amina. Karibu sana.
Amina.
Madam Florida ana shuhuda yake ambayo kwenye madhabahu hii amekutana. Nini kimetokea kwenye maisha yako?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ninayo furaha kumshukuru Mungu kwa mema aliyonitendea.
Yeah.
Kiukweli nahitaji kuwatia moyo hasa wale watu ambao walikuwa ni wafanya biashara na mitaji mikubwa, lakini ile mitaji kapigwa na shetani bila wao kujua. Na mimi nasema nilikuwa mmoja wao, lakini sio sasa. Mimi wakati nafika hapa, kumbe shetani alishanishika ufahamu. Kwani nilikuwa ni mtu wa kuja na kuondoka. Lakini baada ya kupigwa sasa mimi mwenyewe nikaona hapana, kuna madhabahu ambayo naijua.
Yeah.
Nikaja mbio nikikimbia kwa kumaanisha kabisa ndani ya moyo wangu. Kwa sababu ilifika mahala kwamba naona si wa kuishi tena. Kwa sababu nimepoteza magari, nimepoteza vitu vya msingi, nimepoteza maofisi, mtaji umekata, pesa nyingi sana. Kwa hiyo nikaona ni bora nife nitoke duniani. Lakini nilipokumbuka madhabahu ya Power of God, nilikuja mbio. Nikasema Mungu, nahitaji kukuona.
Yeah.
Kwa sababu naona watu wengi wanafunguliwa kwenye hii madhabahu, nifungue sasa na mimi. Na mimi kusema ukweli, mwandishi wa habari, sikujua kwamba nilishafungwa. Lakini baada ya kufika hapa nikaanza kufanywa maombi. Yale maombi nilikuwa nafunguliwa, siwezi kuhadisia vile vitu nilivyokuwa nakutana navyo mimi mwenyewe nikiviona wakati nafunguliwa. Lakini Mungu amenitendea makubwa. Baada ya kunifungua, moyo wangu umerudisha amani. Nimejiona sasa kumbe niko mtu mwingine tofauti na naweza kuanza upya, na nimeanza upya na ninamsherehekea Mungu wangu kwa utukufu mkubwa sana.
Amen.
Amen.
Unamwambia nini yule ambaye haamini kwamba Mungu wa madhabahu hii anafanya mambo makubwa yaliyopita fahamu?
Ninachomwambia huyu ambaye afahamu, kwa kweli Mungu anafanya. Ni wewe kuwa tayari na moyo wako na kujiimarisha mbele za Mungu na kumaanisha kwamba ni nini unatafuta Mungu akutendee. Maana Mungu anasema njooni tusemezane. Kwa hiyo unapoamini kwamba Mungu nataka unifanyie, Mungu anafanya.
Amina.
Kwa sababu katika mafanikio duniani mambo mawili, giza na nuru. Lakini ukitafuta nuru, kweli Mungu anakupa nuru.
Amen.
Amen.
Basi ukawe balozi mwema wa kutangaza hizi shuhuda ambazo Mungu amekutendea kupitia madhabahu. Basi ni shuhuda nyingine tena nakuletea siku hii ya leo. Niko na mtumishi wa Mungu huyu, si mwingine anaitwa Martha. Martha, nini kimetokea kwenye maisha yako tangu umekuja kwenye madhabahu hii ya Power of God?
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nilikuwa kwenye maisha yangu ni mtu ambaye amekataliwa, mtu anayetangatanga.
Tangu umekuja kwenye madhabahu hii nini kimetokea?
Nitoka nilivyokuja kwenye hii madhabahu nimemwona Mungu wa hii madhabahu akitenda kwenye maisha yangu. Amenitendea mambo makubwa sana ambayo sikuyatarajia kwenye maisha yangu. Nilikuwa nimezaa, yani nilikuwa nimefungwa vifungo ambavyo walisema ya kwamba asiolewe. Yaani kiasi kwamba walisema yani kila atakapokuwa na mwanaume asikae naye muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa nimezaa watoto wawili pasipokuwa na baba maalum. Lakini kufika kwenye madhabahu hii nikakutana na Mungu wa hii madhabahu. Wakati nakuja hapa nafunguliwa vifungo kila siku. Vifungo ambavyo nilikuwa nimefungwa na adui. Nimefunguliwa vifungo vingi sana. Baada ya hapo nikamwambia Mungu nahitaji kuolewa, japo nilikuwa nimejikatia tamaa kwamba siwezi kuolewa tena.
Kwa hiyo alisema huwezi kuolewa kwa sababu umezaa watoto wawili. Na Mungu sasa Mungu akakutendea ukaolewa.
Mungu akanitendea nikaolewa. Nikapata mume mzuri, tena kijana.
Amen.
Ananipenda, ananijali.
Hallelujah. Hongera sana.
Namshukuru Mungu. Na pia kitu kingine ambacho Mungu amenitendea kwenye hii madhabahu. Kwenye hii madhabahu nikamlilia Mungu, Mungu nahitaji nipate mtaji, maana nilikuwa yani sina hata mia, nimechakaa yani. Ni mtu ambaye haeleweki. Lakini kwa neema ya Mungu wa hii madhabahu nimepata mtaji hapa kwenye hii madhabahu.
Amen.
Sasa hivi na saluni yangu, namtukuza Mungu na nazidi kumtukuza Mungu, naendelea kutenda kwenye maisha yangu.
Hongera sana. Amen.
Amina.
Hongera sana.
Amen.
Ukawe balozi mwema wa kuwashuhudia wengine. Okay, basi tuna shuhuda nyingine na mtumishi wa Mungu huyu dada anaitwa Gladness. Gladness, nini kimetokea tangu umekuja kwenye madhabahu hii ya Power of God?
Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu. Ni mambo mengi ambayo amenitendea. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa maana nilikuwa sina kibali. Nilikuwa nimeomba Mungu nipate kazi. Japokuwa nilikuwa nimepata kazi nikaja kuchanika, lakini nikawa bado naona kama nimefungwa. Kufungwa huko kulikuwaje? Ilikuwa mwanaume akiniona tu hivi ananiambia mbona wewe ni binti mzuri, alafu akiniangalia mara mbili ananiambia mbona umeolewa?
Alafu kumbuka hapo sina hata pete.
Ha, okay.
Ehe, ananiambia wewe umeolewa bwana, anaondoka. Baba aliniona nikiwa katikati ya watu, umati wengi, watu wamekaa wengi. Baba akanifuata akaniambia inuka binti. Akaniambia naona una sura ya kizee umevalishwa. Alafu una roho ya kukataliwa. Alafu nyota yako imezimwa. Alafu hauna kibali. Kwa kweli nikaanza kufunguliwa.
Kwa hiyo vyote vikalegea.
Vyote vikalegea. Yaani cha kushangaza ni Mungu alivyonifungua sasa.
Kwa sasa hivi,
Wanaume wakaanza kuja wengi. Yaani ina maana mpaka mimi mwenyewe naanza kuogopa tena. Kazini nikaanza kufanya kazi, naonekana kwamba nafanya kazi.
Okay.
Nikaanza kupata na vyeo kazini.
Wow.
Nilikuwa na mapepo yakatoka.
Amen.
Kwa kweli hapa kuna tisha. Huyu Mungu hapa ni moto ulao.
Madhabahu ya hapa ni fire.
Yaani anatisha, ni fire. Sasa mwaka jana katika maombi, haya maombi ambayo baba anasema andika maombi usikate.
Kama hivi leo.
Kama leo hii alivyosema. Nikamwambia Mungu, mwaka unapoanza 2024 na mimi niwe mojawapo.
Okay.
Mwezi wa pili mwaka jana tarehe 7 nikafunga ndoa.
Wow.
Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, akanipa mume mwema, mume ambaye naye anamjua Mungu na nimpata kwenye madhabahu hii hii. Kwa kweli namshukuru sana Mungu.
Hongera sana.